Leaders in Kisii County have dared the Jubilee government to arrest NASA presidential candidate Raila Odinga if it wants to face the wrath of Kenyans. Led by Governor James Ongwae, his deputy Joash Maangi, Homa Bay Women Representative Gladys Wanga, nominated Senator Janet Ong'era, and Kisii ODM senatorial candidate Professor Samson Ongeri, the leaders termed the recent incitement allegations against Odinga as the last kicks of a dying horse. The leaders were speaking at Tendere Stadium in Ogembo Town during the official launch of ODM campaigns in Kisii County.
Unga, ukitaka kununua sukari, ukitaka kununua kila kitu, maisha imekuwa ngumu. Na hiyo maisha inakuwa ngumu shauri ya ile kazi imefanywa mbaya na serikali ya Jubilee. Na ndio hiyo tunasema kwamba ndugu yetu Raila Amolo Odinga, ambao ni mtu anajua siasa, ambao ni mtu anajua kazi, ndio tunasema kwamba hawa Jubilee ikifika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu, tunataka muone kwamba wameenda nyumbani. Tena msingoje mpaka saa 12, tuwatoe saa 3 ya asubuhi waende nyumbani.
Watu wa amani hawataki kuchokozwa, kwa sababu ukichokoza nyuki ambaye inatafuta oboke sitakuuma. Kwa hivyo nauliza hawa, tafadhali waheshimu our presidential candidate. He has every right to fight for the rights of the people and particularly kwa wale ambao ni wanyonge. Si namna hiyo? Na hakuna nafasi ingine ambayo atachukua kuliko hii sasa kwa kupigania wale ambao ni wanyonge. Kwa hivyo wasilete msaa kwake na vitisho kwamba watashika yeye, kwa sababu huo ni msaa mkubwa.
Tunawaambia masaa yao imeisha, na mara hii tumejipanga, hakuna kuiba kura. Tunajua Duale juzi akishaona kwamba anashindwa kule Garissa Town, Farah Maalim anamshinda kule, amekuja kwa sababu tulikuwa tunaweka pressure katika ile kandarasi ama tenda ya kuprint ballot papers, tuseme ya kwamba haiwezi kwenda katika ile farm ambayo iko na uhusiano na Uhuru Kenyatta na Jubilee. Alafu Duale anakuja kufanya distraction. Duale, we know that you're trying to distract us. Anakuja kusema ati polisi wakuje washike Raila. Ataweza kushikwa kweli?